Pamoja na kuishukuru AFDB, Rais Magufuli ameiomba benki hiyo kuendelea kushirikiana na Tanzania katika utekelezaji wa mpango na miradi mbalimbali ya maendeleo, ikiwemo mpango mkubwa wa uzalishaji wa nishati ya umeme utakaofanikisha ujenzi wa viwanda, ujenzi wa barabara zinazounganisha ndani na nje ya Tanzania na kuunga mkono juhudi za kukabiliana na rushwa. Kwa upande wake, makamu wa rais wa AFDB Dr. Fran Luther amempongeza Rais Magufuli kwa juhudi kubwa alizozianza katika kujenga uchumi wa Tanzania, kukabiliana na rushwa na kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya serikali, na ameahidi kuwa benki hiyo itaendelea kuunga mkono juhudi hizo kwa kutoa mikopo ya masharti nafuu itakayofanikisha mipango na miradi mbalimbali ya Tanzania. Aidha, makamu huyo wa rais amesema kuanzia mwakani benki hiyo itapitisha miradi mikubwa mitatu kwa ajili ya Tanzania, ambayo ujenzi wa nyumba ya makazi, utoaji wa mikopo vijijini kwa ajili ya kuendeleza kilimo na maeneo ya uchumi kupitia benki ya CRDB Bank, na akiendeleza chuo kikuu cha kumbukumbu ya Nelson Mandela kiliopo Arusha, ambapo benki hiyo itatoa dola za Marekani milioni 4. Ni Hamisu Ali, ZBC.